Katika Agano Jipya anasemaje? Waibrania, neno lako li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Aha. Okay. Ya moyo.
Hakuna kitu chochote kilichojificha, bali vyote hivyo vi utupu.
Jificha. Yote vi.
Sasa kuna mambo ambayo yalikuwa ni kama kanisa yangelikuwa na mwangaza mzuri ya kwamba okay, kumbe hata mwanzo tangu hapo kuna mambo yalikuwa yanaendelea. Hebu wewe fikiria, Enoko mnamsoma kwenye Biblia, ila hamtaki kusoma kitabu chake, na mnasema tutaondoka kama Mungu alivyomuondosha Enoko. Tunataka kujua habari za Enoko. Sasa leo nimekuletea habari za Enoko, nataka ufahamu. Umeona? Yaani watu wanamsoma Enoko katika Waebrania.
Wanasema kwa imani Enoko alihamishwa.
Aliondoka. Lakini huyo Enoko mbona hamsomi kitabu chake? Inapofika wakati wa kusoma propaganda inasema kitabu cha Enoko hakifai.
Unajua, kwa sisemi, lakini kwa baadhi ya watumishi nafikiri wanakiondoa kwa sababu hawaja kuna kitu unajua, kuna roho, kuna kusoma kwa kuelewa, kuna kusoma kwa roho. Na kila mtu sio kwamba hana roho, kila mtu ana roho. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, anamwambia Musa, anamwambia kwenye kitabu kile cha Hesabu 27 kitu kama mstari wa kwanza, anasema hivi: nenda ukamwekee mkono Yoshua, mtu mwenye roho ndani yake. Maana yake ni kwamba tunasoma hichi kitabu lakini wengine wanakikataa, ila mtu mwenye roho ndani yake, maana yake unaweza ukasafiri miaka miaka mingi ambayo Enoko alikuwa akiishi. Hata huyu aliyeandika kwa imani Enoko alihamishwa, maana yake ni kwamba alisafiri miaka mingi Enoko alioishi. Kwa leo nabii wa Bwana anakuletea kitu cha miaka na miaka, anafafanua vitu kutoka kwenye kitabu cha Enoko.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo katika hayo yote ninayoyafafanua ni ili msikilizaji au mtazamaji anielewe ni namna gani Mungu alivyotenda, sawa, ama namna gani Mungu alivyosema. Sasa mstari wa 6, mstari wa 5 anasema kwenye kitabu cha Enoko anasema hivi, angalia kitu yule malaika anavyoongea.
Kwenye kitabu cha Enoko, Okay.
Malaika wa Bwana anamwambia Mungu, anamwambia hivi, mstari wa 5, unaona kile Azazieli alichofanya ambacho amefundisha udhalimu wote duniani na kufunua siri za milele zilizokuwa mbinguni ambazo watu walikuwa wakijitahidi kujifunza. Samlaziz aliyempa mamlaka ya kutawala washirika wake. Sawa? Sasa hao wanadamu kumbe walikuwa wanataka kujifunza hivi vitu, na Mungu alikuwa hajataka kuja kuviachia huku duniani. Kuna namna alikuwa anataka kuwafundisha ili fahamu za hao watu zishike yaliyo mema. Sasa walipata uwafadhali kutokana na nani? Na hao malaika walioasi walipokuja kuanza kuwafundisha uasi. Sawa? Sasa angalia mstari wa 7 anasema, na sasa tazama, roho za wale waliokufa zinalia zikifanya sauti zao kwenye malango ya mbinguni, na maombolezo yao yamepaa na hayawezi kukoma kwa sababu ya matendo maovu ambayo yametendwa duniani. Umesikia? Na wewe, mstari wa 8, na wewe unajua. Sasa huyu malaika anamwambia Bwana, anamwambia na wewe unajua mambo yote kabla hayajatokea, nawe unayaona haya na unavumilia, wala husemi tunalopaswa kufanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ndio nakuja kwenye kile kisa cha malaika Mikaeli kupigana na Ibilisi.
Okay. Na Ibilisi.
Kwenye Ufunuo unapata kisa kidogo. Maana yake watu hao wangelikuwa wamesoma hichi kitabu wangeelewa kule kwenye kitabu cha Ufunuo kilikuwa kinamaanisha nini pale katika kupigana. Sawa? Yeah, okay. Naomba twende. Anasema kwa kumalizia, anasema hivi, kwao husiana yanayohusiana na haya. Mstari wa 9 anasema hivi, ndipo aliposema aliye juu. Sasa tamko la aliye juu.
Juu, okay.
Anasema mstari wa 9 anasema ndipo aliposema aliye juu, mtakatifu na mkuu, akamtuma Uriel Kwa wana wa Lameki akawaambia, nenda kwa Nuhu umwambie kwa jina langu na kumfunulia mwisho. Nao wakakaribia kwamba dunia yote itaharibiwa. Sawa? Na kwa gharika iko karibu kuja juu ya dunia yote na kuharibu kila kitu kilicho juu yake. Basi sasa mwagize aokoke yeye na uzao wake.
Okay.
Unaweza ukafadhaishwa kwa ajili ya vizazi vyote vya ulimwengu. Sawa?
Okay.
Kwa hiyo sasa ukisoma huku Mwanzo anaeleza kitu kingine kabisa. Sawa? Huku Mwanzo taarifa inakuja kwa Nuhu, Mungu anasema na Nuhu, lakini malaika alikuja kwa neno la Bwana. Tengeneza nini?
Njia.
Safina.
Tengeneza safina.
Alipotengeneza safina, Mwanzo anaeleza ya kwamba Nuhu alipata nini? Alipata kibali. Sasa maandalizi yanaandaliwa ili kuvuruga uzao wa nini?
Kibali mbele za Bwana. Wa Nuhu.
Wa mashetani.
Maandalizi yanaandaliwa kuvuruga uzao wa mashetani.
Uzao wa mashetani na dhambi zilizokuwa zinatendwa huku ndani. Na dhambi zile zilizokuwa zinatendwa huku ndani. Sasa yule malaika anapotumwangalia mstari wa 10, kitu anachosema, anasema tena Bwana akamwambia Rafaeli, mfunge Azazeli miguu na mikono, ukamtupe gizani, utoe matundu katika jangwa lililoko Dudaeli, umtupe humo, mfunike giza, na akae humo milele, na kufunika uso wake asipate kuona nuru, na siku ya hukumu kuu atatupwa motoni.
Okay.
Sawa? Sasa hapa inaanza, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo unaanza kuona ya kwamba wale malaika waliokuwa wamefungwa wanafunguliwa. Sawa? Lakini hapa katika Enoko wanaanza kufungwa. Kwa nini wanafungwa? Kwa sababu walikuwa wameleta uovu. Sasa wanaambiwa wafungwe katika jangwa. Nitaeleza kwa habari ya yule shetani ambaye anaitwa nani? Lewiathan ambaye anakaa katika bahari.
Lewiathan.
Lewiathan.
Joka.
Yule joka. Sasa huyu joka na huyu ni kitu hiki Huyu alifungwa jangwani na huyu uliyemtaja akafungwa Baharini.
kimoja. Bahari.
Na nitakwambia huko Dudaeli ni mahali gani alipofungwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tunaona yanaonenwa katika kitabu cha Ufunuo, unakuja kuyapata katika kitabu cha Enoko. Lakini katika kitabu cha Mwanzo, ijapokuwa walitoa mwanga, unaposoma uangalie kitu kinachoendelea mbele. Kwa hiyo katika ufahamu wa kufahamu hichi kitabu unajua ninaongea mnacheka kwa sababu gani?
Okay.
Kuna mambo ambayo
Yatamchanganya mtu hapa. Na kwenye kitabu cha Ufunuo nimepata pale.
Okay, kabla hujapata hapa alikuwa anaelezea kwa habari ya kwamba yule malaika alipotumwa, tutafika kujua kwamba tutafika kwenye hilo andiko sasa linalohusiana na kati ya vile vita mbinguni na hawa malaika walioasi.
Vitu vya vita mbinguni
Sasa tulikuwa tunaenda mstari wa ngapi? Wa 11.
Yes.
Anasema mstari wa 11, kama unakumbuka kipindi kilichopita nilikwambia kwa habari ya kuiponya ardhi.
Okay.
Sawa, tutafika huko tunakokwenda. Anasema sasa agizo linatoa. Mungu alipotoa, alipoanza kunena, mstari wa 11 anasema na uiponye ardhi ambayo malaika wameiharibu.
Uiponye ardhi ambayo malaika
Wameiharibu. Kwa hiyo ardhi leo ambayo tunapigana na kusema ardhi baki upande wetu. Unapigana na ile ardhi. Kila mahali ardhi imekukataa. Ibaki upande wako. Ukombozi wa ardhi. Sasa hapa katika kitabu cha Enoko anaelezea kitu. Uiponye ardhi. Sawa? Ardhi ambayo malaika wameiharibu.
Wameiharibu.
Mwanadamu hakuharibu ardhi, aliyeharibu ardhi ni malaika.
Lakini malaika
Na ndio maana tutafika mbele mpaka tutafika kwa habari ya yule ndugu aliyomuua ndugu yake.
Yeah, okay.
Sawa, mstari wa 10 anasema hivi, wameiharibu.
Kaini na Abeli.
Sawa, anasema na watangaze uponyaji.